Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid amewataka Wazanzibari walio na sifa ya kujiunga na vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi kujiunga na vyuo hivyo wakati huu. Mheshimiwa Spika Maulid ametoa wito huo wakati wa kufungua maonesho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu yanayofanyika kila mwaka yanayoandaliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar yanayoendelea kufanyika katika viwanja vya Maisara.
Aidha, nitumie fursa hii kuwaomba wale wote wenye sifa za kujiunga na elimu ya juu kuitumia nafasi hii kwa taasisi zilizopo kukamilisha yale yote ambayo yatawawezesha kuendelea na elimu ya juu ndani ya nchi na nje ya nchi yetu.
Naye Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Gulam Ali Hussein amesema serikali kupitia scholarship ya Mama Samia imeweza kuwafikia zaidi ya wanafunzi 550 sambamba na uwezeshaji wa mikopo zaidi kwa wanafunzi waliokidhi vigezo.
Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, naye kwa jitihada zake katika kuhakikisha elimu anayoipa kipaumbele. Tumshukuru kwa kutoa scholarship zile ambazo zinaitwa Samia Scholarship, ambazo ni zaidi ya nafasi 550 kwenda 600, ambazo nafasi hizo zinakwenda kupatiwa vijana wa Tanzania wale ambao wamefanya vizuri katika mitihani ya Form 6. Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza bajeti katika eneo hili la bodi ya mikopo ya ambayo wanapatiwa wanafunzi wetu. Vile vile niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa uamuzi wake wa kuamua kuongeza bajeti pia katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Ndugu Hamis Abdullah amesema maonesho haya yameendelea kukua kutokana na washiriki wa vyuo kuongezeka na hiyo inatokana na ongezeko la ufaulu mkubwa wa wanafunzi.
Maonyesho haya hapa Zanzibar yalianza mwaka 2020 na yalikuwa na washiriki 17 tu. Mwaka jana tulikuwa na taasisi 32. Mwaka huu taasisi 57. You may notice kwamba kila mwaka tuna grow. Na mheshimiwa, haya yaendana na kasi ya serikali ya awamu ya 8 ya kuhakikisha kwamba serikali inatoa huduma kwa wananchi kwa ukaribu zaidi. Nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki katika maonyesho haya, na ni imani yangu kwamba wanafunzi watajitokeza kwa wingi kuja kupata ufafanuzi au kupata usajili au kupata maelezo ya kina ya vipi wanaweza kujiendeleza.
Kwa washiriki wa maonesho haya, mkurugenzi wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amesema maonesho haya yataleta mageuzi makubwa katika elimu, kwani itasaidia wanafunzi kupata chaguzi sahihi za vyuo kwa kukutana moja kwa moja na wahusika wa vyuo hivyo.
Mwanafunzi yeyote ambaye anahitaji kusoma either diploma, degree, master ama PhD, tutakuwepo katika maonesho haya kwa siku zote kuanzia tarehe 30 mpaka itakapofika tarehe 5, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha vijana hawa wa Zanzibar wamefaulu sana. Pongezi kwao ni moja tu, kama mtoto kafaulu vizuri, kinachofuatia ni kutimiza malengo yake, na malengo yake ni kuhakikisha anatimiza malengo ya kuelekea chuo kikuu. Sasa inawezekana kulingana na competition wasipate wote nafasi katika vyuo vikuu vya ndani, lakini kubwa la vyuo vikuu vya nje ni lile ambalo tumewaomba wizara. Ikiwa wanahitaji wanafunzi kwa wingi, tumesema kozi za engineering, kozi za afya ambazo ndio msingi mkubwa wa vijana kuhangaika nazo, lakini zile ambazo zinaleta uchumi wa bluu, basi Global tumesema tuko tayari kwa dola 3,500 inclusive kila kitu. Hii ni budget ya wanafunzi wa kidato cha sita kwa kawaida kwenye upande wa mikopo ya elimu ya juu. Tutaweza tukawapatia chakula, lakini school fees, accommodation pamoja na bima ya afya, na ikawa sasa ni rahisi kwao, lakini ni rahisi kwa serikali.
Ikumbukwe kuwa taasisi ya Wakala wa Vyuo Vikuu Nje ya Nchi Global Education Link mwaka jana ilitoa ahadi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwasaidia Wazanzibari kupata udahili katika vyuo vikuu vya mataifa ya nje kwa mahitaji ya kozi zenye tija kwa taifa bure pasipo malipo.
Maonyesho haya yanaendelea hadi tarehe 5 Agosti yakiwa na kauli mbiu wakufunzi na wabunifu ni uti wa mgongo unaowezesha mafanikio ya taifa letu.